Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 hawajajiondoa katika mchakato wa amani licha ya kukosa kufikia makubaliano ya siku ya mwisho iliyopangwa, mpatanishi wa Qatar alisema Jumanne. Nanukuu, pande zote mbili zinashirikiana vizuri, tunashirikiana nao pia na tumejitolea katika mchakato huu, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid Al-Ansari, aliambia mkutano wa kawaida wa wanahabari. Serikali ya Kongo na waasi wa M23 walitia saini ya makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi Julai yenye lengo la kukomesha kabisa mapigano hayo ambayo yamesababisha vurugu mashariki mwa Kongo. Chini ya masharti ya makubaliano hayo yaliyofuatia na mazungumzo ya Qatar, pande hizo mbili zilipaswa kuanza mazungumzo ya amani Agasti 8 na kukamilika makubaliano hayo ifikapo tarehe 18 Agasti, licha ya muda uliopangwa kufikia kikomo. Ansari alisema bado hakuna nia ya kuendelea na mchakato huo. Agasti 17, Jumapili, ofisa wa Qatar aliambia AFP kwa masharti la kutotajwa jina lake kwamba rasimu ya mpango wa amani imetolewa na DRC na waasi wa M23 kabla ya duru zingine za mazungumzo inayotarajiwa kufanyika Doha katika siku zijazo.